Ugumu kufanya operesheni hii kwa sababu ni operesheni ambayo inagusa pia watu ambao wanakaa pale na wameweka mizizi yao, na ukizungumza na watu ambao wamewahi kufanya hii wakaferi, wanasema hakuna sheria ya moja kwa moja inayoweza kumkamata yule mfanyabiashara, ikiwa na maana ya wale wadada, labda wakafungwa au wakafanywa wakachukuliwa hatua za sheria ya moja kwa moja hakuna. Lakini pia hakuna sheria inayoweza kuwabana sana hao wenye nyumba. Nataka nifahamu kwako, mwisho wa hiki unataka uone nini? Mwisho wa hii operation ni hawa wadada waache biashara au hawa wenye nyumba waache kukodisha hizi nyumba kwa mfumo huu wa madanguro?
Oh, asante. Unajua kuna mambo mawili. Mimi naamini serikali kama tunaamua na tunaungana mkono kwamba tunataka hili jambo likome, jambo hili litakoma. Ndio maana nahitaji tupate support. Kama tunataka likome, litakoma. Na linakoma vipi? Hakuna uhalali. Mimi bado nasema sheria ipo. Tanzania ni nchi ambayo nasema ni civilized, ni nchi iliyostaarabika. Tuna maadili yetu sisi kama Watanzania. Tunaheshimu utu wa mwanadamu. Mwanadamu hajafikia mahala kwa kuwa mnyama. Kinachofanyika pale ni unyama. Mwanadamu amekubali kugeuzwa mnyama. Wenzetu wa sheria wakiamua kumshtaki mtu kwa kuamua kujigeuza kuwa mnyama, mimi nina hakika wanasheria hawawezi kukosa vifungu hivi. Vifungu vitapatikana tu vya mtu kujigeuza kuwa mnyama wakati wewe umeumbwa kuwa mwanadamu. Kwa nini? Nimesema zinafanyika ngono katika mazingira ya ajabu. Nyinyi mlio wale waliokuja kwenye operation jana wangeona ni chumba hiki na hiki na hiki na hiki. Tendo la ndoa ni tendo la faragha kwa mila za kwetu sisi wa Afrika. Hata hao wazungu wakifanya hadharani tayari hiyo ni ndio maana hata serikali ya Tanzania imechukua jitihada. Sasa hivi ukienda kwenye mtandao ambao ulikuwa unaonyesha picha za ngono, TCRA wamefunga, huwezi kuugoogle hapo ukaupata. Kwa nini wamefanya hivyo? Kama serikali imeweza kuzuia zile pornography, mtu alikuwa na Google www.worldsex.com, watu wanaona mapicha ya ajabu, wengine wana download, wanasambaza. Sasa hivi ukienda haifunguki.
Hazipo.
Kumbe inawezekana, tumezuia. Lakini tumezuia picha za ngono zisionekane, ambazo of course hata sisi tuko tuna masikitiko. Tuna watoto wetu sasa ni lazima tuwanunulie simu. Simu ni mawasiliano nyumbani, simu wataitumia kusomea. Lakini hii mitandao, hizi website zilizokuwa ziko watu wanaweza kuzi access na wakaziona, zilikuwa zinatishia amani. Sema la, sasa mtoto wangu namnunulia simu, anataka itumie kwa kusoma, kuwasiliana na wenzake kwa mambo ya maana. Ataingia huku. Akiingia huku ataona nini? Itakuwa ni balaa. Serikali imefunga. Sasa kama serikali imeweza kufungia hiki na hakuna madhara yote ambayo mwananchi ameyapata, wale waliokuwa wanaangalia hawana madhara yoyote, hata hili linaweza likakomeshwa. Mnyama ndo anaweza akafanya ngono hapa na mwingine akafanya hapa, wala mwingine asishtuke, si ndio? Lakini kweli tendo ambalo tumesema ni la faragha, tunaruhusu kwamba kabisa mtu anaona mwanamke anaingia chumba hiki na mwanaume, na huyu anaingia chumba hiki na hiki anaingia, yani kwenye vyumba 10 ambavyo vimekaa karibu karibu na hapa pako wazi, mtu anaweza akapita akawa anajua kitu gani kinatendeka hapa. Hiyo ni sawa? Ni sio sawa. Sheria bado ipo ya kikoloni ya uzembe na uzururaji. Walikuwa wanawashtaki kwenye sheria hiyo, uzembe na uzururaji, kwamba umezurura, unashindwa kufanya kazi, unaigeuza hii kuwa kazi.
Na uzururaji.
Kwenye sheria zetu za nchi hatujawahi kusema ngono ni kazi. Hatujawahi kusema kwamba kufanya ngono nzembe ni kazi. Tukiacha hili bila kuchukua hatua, tutatengeneza bomu lingine kama ambalo tunaathirika nalo sasa hivi kwenye vijana wetu wa methadone. China huko wamechukua sheria kali sana dhidi ya watumiaji wa dawa za kulevya.
Kweli.
Tumeona mataifa mengine watu wananyongwa, tukaona labda wanaingilia haki za binadamu. Lakini angalieni namna ambavyo dawa za kulevya sasa hivi zimeharibu nguvu kazi yetu. Njoni Mwananyamala, mimi ni diwani pale. Wananchi wananilalamikia. Hebu nenda kaangalie, over 2000 vijana kila siku wanakuja kutumia methadone. Na wakimaliza pale hawaondoki kwa sababu wengine wanatoka mbali.
Wanabaki pale Mwananyamala, wanasumbua majirani, wanasumbua nini, wanakaa pale njoni. Ni shida. Leo serikali inaingia gharama kubwa sana kwa sababu tuliacha watu wakatumia dawa. Wametumia dawa. Sasa tumefika mahala tunataka tuwaokoe. Tunawaokoa, wanatumia methadone. Kwa hiyo hata watoto wetu wadogo sasa wanapita wanaona hawa ni vipi? Mateja. Yaani neno mateja linakuwa common. Mateja hao. Na tunawapa sasa huduma ya kuwapa nini? Methadone, ambayo tiba yake ni kwa miaka mingapi? Miwili. Na wengine wanatumia zaidi ya miaka miwili kwa sababu bado wanatumia methadone, alafu wanarudi tena kutumia dawa za kulevya. Wanakuwa ni wenyeji pale Mwananyamala. Yaani kama vile mtu yuko jela anaona maisha yake yanaendelea. Sasa hili jambo ni lazima ifike mahala tuamue, tuwe na maamuzi magumu. Tusiache hivi. Tutakuwa na taifa la namna gani kuiga utamaduni wa ambao haupo katika mila na desturi zetu? Lazima tuchukue hatua. Sasa hatua nyingine ni hawa lazima wadhibitiwe. Tuwahamishe kabisa, tuwaondoe kwenye hilo kwa nguvu. Unajua kuna wakati mwingine watu walisema polisi huwa wanamsema bana tii sheria bila shuruti.
Shuruti.
Ndio maana siku hizi kuna wakati mwingine umefanya kosa unapigiwa tu simu. Tunakuomba bwana fulani ufike kituoni. Yaani tusije tukakukamata tukavutana na wewe. Umepokea wito wa polisi wa simu ama wa barua, unaambiwa fika. Unafika, jamani nimepata barua, unaambiwa bana tunakutuhumu kwa 1 2 3. Ukishindwa kutii, ndio pale inafika mahala sasa watu wanatumia shuruti. Nimekuambia hawa vijana, hawa kina dada ni watu ambao wana nguvu zao. Ni watu ambao wana uwezo wao. Wanaweza wakabadilisha maisha yao kwa kufanya shughuli nyingine.
Shughuli nyingi. Sawa. Mheshimiwa Meya, ukitazama ripoti ambayo ilionekana jana kwenye ile operation yenu, ni kitu ambacho kinaonekana ni professional kabisa. Wameweka hadi ATM za kutoa hii mipira ya kiume. Maanake kwamba uongozi wa pale unaona kabisa kwamba hii sio nyumba iliyopangishwa na mtu anaishi, ni biashara. Na wewe umesema hao viongozi wapo. Umea ni sehemu ya juu sana. Huku chini nyewe mnadili vipi na hao viongozi? Kwanza waanze kuelewa hiyo idea ambayo wewe unayo.
Unajua kwa nini ile ya kuweka mashine ya condom? Of course mimi naijua. Unajua serikali hii, serikali ni ya wanadamu na tunaongoza wanadamu. Sasa katika wanadamu tunaowaongoza wako aina mbalimbali. Hata vichaa tunawaongoza ni wanadamu. Yaani ukiwa kiongozi wa nchi au kiongozi wa eneo huwezi kusema tabaka fulani alikuhusu. So long as ni wanadamu na wewe ni kiongozi, wale wanakuhusu. Na una haki ya kuhakikisha unalinda wakati unataka kuchukua hatua za kudumu, zile permanent measures, lazima uwe na hata zile temporary, uokoe maisha yao kwa muda. Ndio maana zile condom zikawekwa. Wale walioweka condom ni asasi ambayo inashiriki katika mapambano dhidi ya ukimwi, ikaona hapa kuna hiki kitu kinaendelea, hawa watu wanakwenda pekupeku na hiki kitu kipo, tunawaokoaje for the time being? Kwa wakati wa sasa tunawaokoaje? Bora tuweke hii mashine, hata kama watachangia kidogo, lakini walau waweze kukumbuka kutumia hii kinga, wasije wakaathirika kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi kama meya ninafahamu, na kamati yetu ya ukimwi ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni inalifahamu hili na ilihusishwa kwamba bwana pale hakuna namna, iwekwe mashine kuwanusuru hawa watu kwa sababu yanayofanyika pale sio sahihi. Lakini sasa je, tutaendelea na utaratibu huu mpaka lini?
Mheshimiwa, hata uwanja wa FISI pia iko
Ipo na uwanja wa FISI kule yote, yani mnafika hizi asasi zimetengeneza zile
maeneo yote korofi.
Ndio korofi.
mashine kusema wasianze kutumia visingizio kwamba nimeenda dukani nimekuta hakuna kondomu.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni njia ya kwanza
Ni njia ya kwanza ya kuokoa maisha ya hawa.
hapo kwa hapo kwanza.
Kwa sababu wale watu wengine unaona wanaingia mle ni walevi. Sawa? Na mlevi anaweza kafanya chochote. Kama mlevi ameweza kuingia kanisani akavunja, akaenda kuvunja mpaka misalaba na nini, huyu anaweza akajitambua kwenye jambo la namna hii. Na hata hiyo tunaweka pale, bado wakati mwingine tunaambiwa ingawa zinaisha, lakini ni asilimia ndogo sana ya ambao wanakwenda kununua nini, kuchukua ile mipira pale.
Unaweza kukumbuka. Bado hawachukui.
Bado wengine hawachukui.
Ingawa zinatumika, lakini bado pengine inawezekana ni asilimia 30 kwa 70.
Mm.
30 wanachukua, 70 hawachukui.
Nachukui.
Umeona? Kwa hiyo ninaposema sisi tunasema ile lazima tuikomeshe na watu wakubali kubadilika.
Mm.
Mhm.
Mm.
Tunatoa mikopo, nilizungumza pale jana ya 444 442, sio formula ya mpira wa miguu.
Mm.
Ni wimbo wa kila siku. Mheshimiwa Rais amekuwa akituhimiza kila siku, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mm.
Na mpaka anasema jamani, tena nataka sasa halmashauri zitoe mikopo mikubwa kwa watu ili watu wakafanye biashara kubwa, badala ya kumpa mtu milioni 1, milioni 2 au laki 5, hawezi kufanya kitu kikubwa.
Mhm.
Wapeni watu fedha nyingi kama wana mchanganuo mzuri, wakafanye biashara inayoeleweka. Umeelewa? Sasa halmashauri ya manispaa Kinondoni ni miongoni mwa manispaa katika jiji la Dar es Salaam ama mkoa wa Dar es Salaam ambazo zimekuwa zikizingatia takwa hili la kutenga fedha na kuwapa vijana na kina mama na watu wenye ulemavu.
Mhm.
Nimesema wiki mbili zilizopita tumetoka kutoa bilioni 2 na milioni 500 kukopesha vikundi vya wajasiriamali mbalimbali. Sasa wale kina mama pale, wale kina dada, ukiwaona wanashindwa kufanya biashara. Mwananyamala ni moja ya eneo ambalo limekuwa kibiashara. Ukifanya biashara mamalishe itakutoa. Ukienda sokoni Mwananyamala itakutoa. Ukisema sijui nauza vijora itakutoa. Utazungusha.
Mm.
Kwa nini usifanye hiyo biashara? Ukaja kwetu ukabadilisha mtazamo wako, ukakopa pesa, na pesa hizi ni bila riba. Ukipewa 500,000 unairudisha 500,000 kama ilivyo. Ukipewa milioni unairudisha milioni kama ilivyo.
Milioni.
Na wengine wanakuja pale. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya kuidhinisha mikopo. Wapo wanaokuja wanasema sisi tunaomba tupewe fedha hizi, tutazirudisha baada ya miaka 3 kulingana na andiko letu. Na tunakubali.
Mm.
Kuna watu tumewapa mpaka milioni 30 this time. Tumewapa milioni 50, tumewapa watu mpaka milioni 100.
Mm.
Viko vikundi vimejiunga, wanasema sisi tunataka tuanzishe mradi wa kuzoa takataka.
Mm.
Tumewakopesha magari. Wanakwenda, wanafanya biashara, wanazoa taka.
Wanafanya.
Wako kina mama ukipita barabarani wameajiriwa, wanafagia barabara, wanalipwa na halmashauri.
Mm.
Wako barabarani, mnaona asubuhi wameweka, wanasafisha barabara, wana nani garden, tunawalipa.
Mm. Tunawalipa.
Sasa kama wewe unaweza ukatumia kusema mimi sikusoma bwana, njoo ufanye kazi ambayo inalingana na kile ambacho unakiweza kwa wakati huu.
Unakiweza. Sawa sawa. Mheshimiwa Meya, tunajiandaa pia kupokea simu mbili tatu za watu ambao wanaweza wakawa na maoni tofauti ama wakawa na mitazamo yao kuhusiana na hili, lakini
Mswali. Mhm.
Sawa.
ulinukuliwa ukisema kama imeshindikana tuhalalishe hii. Ulikuwa unamaanisha nini?
Ule ni uhuni.
Mm.
Ni watu walichomekea.
Mm, haikuwa kauli yako.
Haikuwa kauli yangu. Unajua ndio maana hata katika bunge huwa bunge wanasema tunataka waandishi wa aina fulani, mwandishi wa habari wa bunge.
Mm. Mm.
Wana select watu wa kuja kufanya. Kwanza hao watu hawakuwepo hata kwenye kikao kile.
Mm.
Hawakuwepo. Hiyo media, yani nazungumza hivi wao wananisikia. Na sitaki kuisema nitakuwa labda nazidi
Mhm.
Eh.
kuipromote. Inawezekana ilikuwa inatafuta followers ama viewers, inawezekana.
Mm.
Kwa hiyo hata ukiweka, mimi huwa namwangalia mtangazaji mmoja kina Millard Ayo au East Africa, nyinyi mkiandika bango lenu la kumhusu mtu fulani, lazima kuna kuwa na paragraph mbili za kuelezea rais afanya uteuzi kwenye bango na picha aliyeteuliwa na rais pale.
Mm. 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 Mm.
Lakini chini si lazima uweke intro pale, Rais Dr.
Well,
Samia Suluhu Hassan amemteua fulani kuwa hivi na hivi, uteuzi huo. Nyinyi mkiliangalia lile bango lililoweka picha yangu kwanza sio ya siku ile, lina kuna hata introduction ya kuonyesha ile manake unajua kwenye media nyinyi mna zile 5 W's and 1 H, sababu na mimi nilipitia huko.
Mm.
Tukio limetokea wapi?
Mm.
Amezungumza nani? Ilikuwaje mpaka tukafikia hapo?
Lini
Na tamko hili likafanya nini?
likatolewa? Kwa kauli yako haikuwa kauli yako.
Likatoka. Haikuwa hiyo.
Ni uzushi.
Ni uzushi, ni uzushi tu. Yaani ni mtu aliamua kuhadisiwa, walikuwa wanazungumza nini? Majadiliano.
Mm.
Unajua kwenye kitu chochote cha majadiliano na watu kwenye kikao, lile ni bunge letu.
Mm.
Lakini mwisho unakwenda kwenye azimio.
Mhm.
Mm.
Azimio ni kitu gani? Lazima tuchukue hatua. Sasa tuhalalishe, tufanye hivi, tufanye hivi.
Mm.
Kwani sisi tumefika mahala, serikali yetu imefika mahala haina pesa ikachukua hela kwa makahaba? Ndugu yangu, tumefikia hapo?
Mm.
Hapana.
Hatujashindwa bado.
Shindwa bado. Na ndio maana unaona tuna hatua hizo ambazo tunaendelea. Mimi ni mwapuuza, wao wenyewe wanatakiwa tu wajitafakari. Wajitafakari. Tunajua watu wanahangaika na maisha. Kila mmoja anahangaika kwenye media, mwingine anahangaika nitatokea huku, nitatokea huku. Na kuna mtu alisema hebu washtaki. Sasa nikasema unamshtaki usiyemjua. Sawa, wakati mwingine unasema mshtaki kigogo, serikali imemshindwa, wewe ndio utamshtaki, unampatia wapi?
Mheshimiwa, tusikilize simu hapa kutoka kwa msikilizaji. Katika laini ya simu, hello.
Naitwa Matokeo, napiga simu kutoka Goba Center.
Wapi? Goba.
Naitwa Matokeo, napiga simu kutoka Mbezi Juu.
Ah, karibu sana kutoka Mbezi Juu.
Bwana, mimi nimesikiliza hapo, kwa kweli mheshimiwa hapo anahitaji kufanya kazi ngumu sana, kwa sababu yani imekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye jiji la Dar es Salaam mpaka mikoa mingine imekuwa yani wanawake wote ambao hawana kazi, ambao wanadai hawana kazi, ukiuliza wanadai hawana kazi, ajira hamna. Na ukiangalia kila kona sasa hivi sio tu eti Mwananyamala, sijui UWANJA wa FISI, sasa hivi mpaka Tegeta wapi, yani maeneo yote mpaka mikoa mingine pia wapo. Kwa yani imekuwa kwanza imekuwa changamoto. Zamani watoto ambao ni premature, ambao watoto wa kiume ambao wanaanza kubarehe walikuwa ndo hivyo, yani ilikuwa ni ngumu sana kuanza, yaani imekuwa ni sehemu watoto wajifunzia huko, wanaenda kuharibikia huko. Kwa hiyo inahitajika nguvu kubwa sana, tena userious, sio utani utani, kwa sababu yani ni vita kubwa. Kwa sababu ukiangalia kama Mwananyamala pale, ofisi za serikali ziko pale pale. Ukienda pale ni unakuta ofisi ya serikali ya mtaa nafikiri ipo hapa hapa nyuma. Ina maana sasa ndio maana tunaweza tukasema kwamba bwana hawa nao kuna fungu linachukuliwa sungusungu mpaka ulinzi upo. Inaonekana basi kuna namna serikali pia, serikali za mtaa zinachukua hela pale. Yaani kabisa hilo halipingiki. Hata kwa uliza wao wenyewe utasikia wanakuambia bwana kuna hela zinachukuliwa hapa, zinakusanywa hela zinapelekwa huko. Ina maana ni swala serikali ambalo linalijua, ila ngazi juu kule hawajui. Kwa hiyo sisi tutajuaje kama kweli ile swala liko serious?
Sawa.
Tunahitaji kuona, na kweli watu wengi tunasubiria kuona kwamba kweli je, litawezekana? Kuwezekana nadhani itawezekana, hata angalau kwa uchache ipungue, ili watu watafute njia zingine za kujitafutia kipato. Sababu mpaka sasa hivi watu wote, hata kisoma mwanafunzi akiona ameharibikiwa kufanyaje, anaona hiyo ndio sehemu ya kukimbilia. Watoto wanachukuliwa mikoani huko, wanaletwa huku kufanyisha kazi hizo. Sasa hivi imekuwa zingine wanadanganya kwamba si sehemu za massage, si za kufanyaje, lakini kumbe wanazua, lakini ndo ni madanguo hayo. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana itakuwa kufanyika.
Aise. Sawa, asante sana kutoka Mbezi Juu eh? Haya, tutapitia pitia na jumbe zako hapa ambazo umeziandika kupitia 0683 802966. Ni ujumbe mfupi, lakini pia bado tutaendelea kuzipokea simu zako hapa kupitia nambari ambazo umekuwa ukitajiwa hapa mara kwa mara, na Mheshimiwa Songoro yuko hapa, bado tutaendelea kuulizana naye maswali. Kuna jumbe
Kuna mtu anaitwa Sinoki wa Temeke anasema tusikiza sawa, lakini kuna naomba kujua hatua gani ambazo serikali imechukua kwa hawa wafanyabiashara wa madanguro. Mbona bado inaendelea? Nadhani ashazungumza, lakini kama kuna majibu tofauti. Anaitwa Juma Ali wa kona ya Tanki Samge. Sawa, lakini Madomanzi DJ, kama kupigwa adhabu ameshapigwa sana. Naona serikali waweke ni jinsi gani ya kuwasaidia kipato cha kufanya miradi mbalimbali. Meya pia amezungumza kuhusu mikopo iliyopo halmashauri. Sasa zinazidi kuja, zikija zaidi kuzisoma pale, lakini wengi wanakiri kwamba ipo na hatua za kuchukua sasa kwa mtu atakayekamatwa kwamba wewe unajishughulisha na hili.
Lakini katika upande wa Twitter hapa kuna msikilizaji ana maswali yake matatu ameorodhesha hapa. Swali la kwanza anasema taa za barabarani zilizowekwa chini ya mradi wa DMP asilimia kubwa haziwaki. Anasema, anauliza ni za sola na ni kwa nini mkandarasi asizibadilishe? Swali la pili linasema usafi wanaofanya Suma JKT kwenye barabara hakuna usimamizi wanakopeleka kwamba wanakopeleka ni wapi? Haya, swali lake la tatu linasema kwamba ni kwa nini wenye baa na sehemu za kuuza vyakula wanapiga mziki kwa sauti kubwa? Maswali yake matatu hayo.
yote haya yanakwenda Kinondoni eh?
Huyu ni Hakaido kwenye upande wa Twitter hapa. Tupokee simu hapa.
Haya, hello.
Hello. Awe testi mitambo.
Rejea msikilizaji ukiwa tayari kupitia 0653 23 13 52. Nadhani mheshimiwa, karibu sana kwa ajili ya kuweza kuanza kujibu maswali hayo ambayo yamefika hapa.
Asante. Labda la kwanza la ndugu yetu huyu sikuweza kuchukua jina lake, la mkazi wa Mbezi Juu. Kwanza mimi nafurahi kuona kwamba kampeni hii ambayo tumeianzisha imeungwa mkono. Imeungwa mkono na mmoja wa watu ambao wanajitokeza kuiunga mkono ni ndugu wetu huyu mkazi wa Mbezi Juu ambaye anasema hili jambo limekuwa kubwa, na mimi nasema limekuwa kubwa. Ndio maana nasema kwenye mapambano ya jambo lolote lazima kuwe na mtu ambaye yuko tayari kujitoa kafara. Yuko tayari, ana uthubutu wa kusema hiki kitu kipo bila kujali kwamba kitawaudhi na kuwakera watu kwa namna gani. Ni kweli serikali zetu za mitaa zipo, lakini mimi sisemi kwamba serikali ya mtaa inalinda. Si jukumu la serikali ya mtaa kulinda uovu. Ila niseme tuliowapa dhamana kwa niaba ya chama na serikali ndio hao ambao wanalinda. Serikali hailindi.
Ndio.
Wanaolinda ni watu kwa kutumia nyadhifa tulizowapa.
Sawa sawa.
Serikali haitetei uovu wala nini. Sasa changamoto ni hawa watu, lakini nadhani kwa mwamko huu ambao tumeuanzisha, kila mmoja atakaa vizuri kwenye kiti chake kujua moja jukumu lake ni la kuhakikisha unaposema unalinda, wenye viti wetu wa mitaa ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama.
Ndio.
Usalama ni pamoja na kuepusha madhara yanayoweza kutokea. Hili ni dhara. Tunamlinda mtu hata kwa afya yake. Kwa nini serikali inakwambia jifunike na chandarua? Kwa nini isingekuacha? Fanya hivi. Kwa nini askari anakwambia funga mkanda, gari ni lako, lakini anakwambia funga mkanda na anakutoza faini kwa chombo ambacho wewe ndio unaye kimiliki? Ni kwamba ni serikali ina jukumu la kulinda usalama wako pamoja na mali zako. Endesha gari kwa suka, sio nakwenda spidi sana, kwa nini asiniache? Tunakuhitaji kesho uendelee kujenga taifa. Kwa hiyo lazima tuendelee kuchukua hatua. Nashukuru amesema hata mikoani. Ndio maana nimesema hili jambo mimi kwa nini nilimtaka Waziri Dorothy Gwajima wa maendeleo ya jamii. Hili jambo ni la kijamii. Liwe ni moja ya ajenda ya serikali ya kupambana na vitu hivi. Tulizembea kwenye dawa za kulevya, nimesema. Leo tumezalisha watu wanaitwa mateja. Ni bajeti kubwa hiyo ya serikali ya kuwahudumia watu kwa miaka miwili. Yaani mtu ile therapy, tiba ya yule mteja ili arudi kwenye normal life ni miaka miwili. Na hiyo miaka miwili anatakiwa asikose hata siku moja kunywa dawa. Ndio maana unaona pale Mwananyamala wamejaa. Sasa ile kitu inatoa taswira gani? Sisi tuna watoto wadogo wanakwenda shule, wanakuja wanaona watu kila siku wanaenda na kurudi. Mtoto anauliza ambaye alikuwa hajui, baba vipi hapa? Wanaitwa mateja. Naye anaweza kujua wanatumia dawa za kulevya. Hivi hizo dawa za kulevya ziko vipi? Kesho anaweza naye akataka jaribu. Na ndio maana unaona badala ya idadi ya hawa watu kupungua, idadi inaendelea kuongezeka. Na kwa nini tulizembea? Tulichukulia hili jambo la kawaida tukawacha watu waharibu jamii zetu. Lakini wakati fulani mimi ndio kusema tunapambana na gongo. Hivi mtu anayekunywa gongo ukimkamata ukamwambia twende tupeleke ambapo umetoka kunywa gongo, hatutakuwa tumesaidia kuondoa tatizo? Yaani ule mtumiaji, wewe kijana unavuta unga, unga ukakuuzia nani? Wazuie. Twende pale bana, nimechukua hapa. Hamuoni kama inaweza kawa ni solution ya kuanza kupambana na jambo hili? Sisi tunamchukua tunaenda kumtibu. Aliyemuuzia bado yupo. Tunakuwa tutibu tatizo. Umeona, tunakuwa na uoga, hatuna ujasiri, hatuthubutu. Jamii inaendelea kuangamia na wale wanaendelea kufanya nini? Wanaendelea kuuza.
Kuangamia.
Lakini angekuwa huyu anachukuliwa, bwana wewe tueleze. Lakini leo hii ukiwapeleka, kuna wakati nilikuwa naongea na mafande wangu, jamani, hebu wakamateni hawa vijana, alafu ni wanasema watatufia. Siku moja RPC wangu ananiambia bwana, sitaki. Nitawaweka humu ndani watakuja kumpa nini? Kunifia. Kuna ile wanaita arosto. Watanifia. Na wakishanifia mstahiki. Kesho nyinyi mtaunda tume. Kuna mahabusu wamefia wapi?
Na jamii na hata nyinyi hapa mtaanza kutangaza wamefia kule, kwa nini, ilikuwaje na nini na nini. Sasa inafika mahala kila mmoja anakwepa jukumu lake, watanifia kwa sababu ya hizo haki za nini, za binadamu. Kwa hiyo amesema kuna watu wanaletwa mikoani. Mimi nakiri ni kweli. Mtu wa Dar es Salaam uliyezaliwa Dar es Salaam na tunakujua nyumba hii na hii, huwezi kufanya hiki unachokifanya. Ni lazima umetoka mahala umekuja, kwa hiyo huna unayemwonea aibu, kwa sababu hapa hakuna ndugu yako. Na nielewa vizuri? Ninakubali kuna watu wanasafirishwa, yani ni mtu analeta watu kwa ajili ya hiyo biashara, na ndio maana wanakuja kukaa. Sasa ikiundwa tume ikatathmini vizuri hizi nyumba kwa nini zimebadilika, sawa? Hawa waliopanga hizi nyumba kweli ni zao au sio zao? Nyinyi mnakumbuka hapa Dar es Salaam ilitokea tukio la ajabu. Mimi hata nilikuwa niko pale sikulijua. Kuna mtu kwenye manispaa yetu, kwenye wilaya yetu, sisi tunaona walemavu wanasukumwa na mabaskeli. Dar es Salaam hii, Kinondoni hii, wanatoka asubuhi, unaona wamekuwa wengi tu, wanatembezwa, huyu kakaa hivi, wanaomba pesa, watu wanawasaidia. Sema kusaidia maskini ni ibada, kusaidia yatima ni ibada. Kumbe mtu wale watu ni mradi wa kwake. Jioni wote wanakusanywa, wanakuja kwake, wanaleta hesabu walizozikusanya kwa siku. Hiyo ni Dar es Salaam. Lakini tumejuaje? Tumejua baada ya kupata taarifa. Tukaenda pale, waziri akaja, akavamia na kwenye ile nyumba usiku, wale watu kweli wakakutwa wapo. Unakuta mtu anakusanya, huyu kakusanya ngapi, hesabu zinawekwa pale, wao wanapikiwa ugali wao na dagaa na maharage, maisha yamefanya nini? Yanaendelea. Kwa kipoa hela labda amekusanya 10,000, 20,000, anapewa 2,000. Elfu ngapi ni za yule mzee ambaye alikuwa amenunua hizo baskeli kwa ajili ya biashara hiyo. Yaani watu hapa ni bongo, wanabuni kitu kichungu mzima. Kwa hiyo unaweza kuona na haya madanguro ni watu tukasema sisi wametengeneza.
Wametengeneza.
Kwa hiyo tunaposema si agenda, yani ni mkakati wa kitaifa, waziri akija anaweza taka unda tume tukahoji, na ndio maana mimi nimesema wenye nyumba wajisalimishe. Tunaanza kudili kwanza na nyumba hizi.
Wenye nyumba.
Tulikuwa na post code hapa na kila mmoja alikuwa anataka nyumba yake ipewe namba.
Namba.
Nilitoa mfano jana, kuna nyumba pale namba 108 ina kibao kabisa kile cha njano kimewekwa namba 108 ya post code.
Kimebandikwa pale.
Ina maana mwenye nyumba anajulikana. Nyumba namba 108 ni nyumba ya mtu fulani. Na zile nyumba za pale zote zina post code zote. Kwenye nyumba waje watueleze.
Mheshimiwa, ukitokea hawajatokea, maana kuna wakati ulizungumza kwamba mmefikiria kwamba maeneo haya mtageuza zahanati ama chuo pengine.
Mtachukua yani hao ya serikali.
Mimi nimesema kwanza itakuwa ni mambo ya ajabu. Maana hata polisi wakija na gari linaonekana kwamba ili gari tunataka tumjue mwenye nalo. Mwenye nalo hakujitokeza. Hiyo kwenye sheria ni found property. Ni mali sasa hiyo inabidi serikali iseme kwamba hii ni mali yao.
Taifishwe.
Si mwenyewe hakuja. Tumemtangaza hakuja. Sisi tutamtaka mwenye nyumba aje. Kama ni nyumba ya urithi, msimamizi wa mirathi ni nani?
Aje.
Aje. Bwana, matumizi ya nyumba yenu yako vipi? Yaani kuna kitu cha kuanzia. Kwa sababu kwenye mipango miji sisi unapopewa kiwanja, kiwanja kinaandikwa hiki ni residential, ni makazi.
Ndio.
Kuna residential, kuna makazi zaidi ya familia moja, ndio wale ambao wamejenga apartment. Na kwenye mpango inaonyesha pale hii inaitwa ni nyumba ya makazi ya zaidi ya familia moja. Hizo ni apartments.
Moja.
Makazi. Hapa kuna biashara. Kama nyumba ni biashara, kwenye nani yake, kwenye title deed yake atasoma hii ni commercial building. Sasa tutataka leseni ya hiyo commercial building, na ni biashara namna gani inafanyika hapa, biashara ya baa na kadhalika. Mimi nina hakika wale wananchi walioambiwa wajitokeze, na hili sio jambo la utani. Mimi sasa nimeshasema mkuu wa wilaya anajua ni jukumu lake, na atashirikiana na maafisa wetu wa mipango miji kwenye hizi nyumba, wote wataitwa na watakuja. Mimi ninakueleza watakuja.
Sawa.
Wasipokuja wao, watakuja warithi wanaosimamia hizo nyumba, na tutaanzia hapo. Lakini ndugu Sinoki wa Temeke, tuagani serikali dhidi ya madanguro, ndo nasema tumeshaanza, na amesema wasaidiwe, mpango wa kuwasaidia uko wazi, kufanya wabadilike kutoka walipo.
Upo wazi. Abadilike.
Swala la taa za barabarani za DMDP na Ni ndugu yetu huyu amechomekea kwa sababu sio mada iliyokuwa hapa, lakini nasema tumelichukua.
Kweli.
Amezungumza habari ya usafi wa Suma JKT kwamba hakuna usimamizi. Mimi bado nasema usimamizi upo, ndio maana barabara zetu ni safi.
Ni safi.
Hoja ya msingi ni kwamba labda taka zinazokusanywa zinapelekwa wapi?
Wapi?
Ili nitakwenda kulifanyia kazi. Na swala za baa zinapiga muziki mkubwa. Ni kweli ndio hayo tunayozungumza. Watu siku hizi wamelipuka kwa mambo mengi. Wako wanaotaka kukesha kwenye baa na wapo ambao wanataka wakienda kwenye baa bila kusikia mziki wa sauti kubwa anaona hajaenda kwenye nini, kwenye baa.
Mengi.
Lakini tunaendelea kuchukua hatua.
Sawa. Mstahiki Meya, ukisoma meseji nyingi zinakupongeza na watu wanakuombea uweze kufanikiwa kwenye hilo ambalo umelianzisha hapa.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
So meseji nyingi huko, kila mtu anatamani, hata walioko nje ya Dar es Salaam pia wanasema ni hatua nzuri kama serikali ikiamua kuchukua hiyo idea yako ikawa ya kila eneo.
Nashukuru. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ndugu yangu, kuna ujumbe Twitter wapi?
Hapana, nadhani tutamatishe na did you know alafu
Tumeteta. Mia tunakushukuru sana kwa kuja, na tunaamini pia ikiwa kuna operation nyingine kali tupo, tutashirikiana na nyie, tutafika,
Asanteni, asanteni kwa ushirikiano. Kwa kweli asanteni sana kwa ushirikiano. Tujenge taifa letu, tujenge vizazi vyetu.
Ndio.
Taifa lililostaarabika ni taifa lililoendelea.
Sawa.
Tusiruhusu mambo hadharani, kwa sababu hata wenzetu walioendelea yako maeneo ambayo wale waliohalalisha hayo mambo, yako maeneo waliotenga kwa ajili ya hiyo, lakini tusikubali.
Waliotenga.
Na mimi nasema jamii husika zikatae mambo haya, zikinyamaza ina maana zimekubali.
Zimekubali. Sawa.
Sawa, nashukuru sana.
Ndio.
Nikupitisha katika did you know hii leo, nikuchechemue kidogo, nikushangaze pia.
Ndio ndugu yangu.
Je, wajua ya kwamba miwani mieusi, miwani ya jua almaarufu sunglasses, hapo awali nchini China bwana ilitengenezwa kwa ajili ya matumizi ya majaji mahakamani?
Tu. Sasa ikawaje tukaanza kuvaa?
Yaani ilikuwa maarufu kwa kutumiwa na majaji mahakamani.
Walikuwa wanavaa ili wasimuone mhali mtuhumiwa, eh?
Hapana. Hii ni tofauti na leo ambapo miwani hii ya jua almaarufu sunglasses hutumiwa na wengi kukinga macho yao dhidi ya jua. Lakini mnamo karne ya 12 nchini China bwana, majaji iliwalazimu kutumia miwani hii ili kuficha hisia zao kwenye shughuli zao za kila siku,
Si ndio nimesema kumwogopa mtuhumiwa?
ikiwemo pia wanapowatwanga maswali.
Aibu ile. Bwana tuondoke. Mimi nishushe hapo.
Au sio? Xedi Mtei alikuwepo hapa msaka habari, lakini pia Chuma Mansur. Mimi ni Levi Maira underscore Twitter, Facebook pamoja na Instagram.
Ndio bana. Kesho tena.
Kesho nao ni siku tunasema Mama Mia anafuata hapa.
Kwa heri.